السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika baada ya kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo tuko katika Ijumaa ya pili kuanzia tulipoingiliwa na mwezi wa Ramadhani, na Ijumaa hii ya leo ndiyo tunayokamilisha nayo kumi la kwanza. Leo tuko Ramadhani ya 10, ndiyo tunavyokamilisha kumi la kwanza. Insha Allahu Taala, Ijumaa itakayofuatia tutakuwa tuko ndani ya kumi la pili, tena nalo pia haliko mbali kumalizika. Ndugu zangu Waislamu, kwa neema hii tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Hakuna hata mmoja katika sisi hapa ambaye jambo hilo ameweza kulifanya yeye mwenyewe, bali ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, tukienda moja kwa moja katika tulichokikusudia kukizungumza hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, walaqad alimtumul ladhina i'tadaw minkum fis sabt faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in faja'alnaha nakalan lima baina yadayha wama khalfaha wa maw'idhatan lilmuttaqin. Aya hii inayopatikaniwa katika surati al-Baqara ndiyo aya ambayo itatupatia maudhui yetu ya leo tutakayoyazungumza katika hizi dakika tulizonazo za siku hii ya Ijumaa. Ndugu zangu, hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu, hii Qur'an, aya zake zimegawanyika katika vitengo mbalimbali. Kuna aya katika hii Qur'ani ambazo ni mawaidha tu, yaani ukisoma ni mawaidha Mwenyezi Mungu yuatupa tuwedheke, tubadilike. Kuna aya zingine ambazo ukizisoma ni sheria. Mwenyezi Mungu anatupangia sheria, katika jambo hili fanyeni hivi, katika hili nendeni hivi, na namna hiyo. Na kuna aya zingine ukizisoma ni mawaidha, ni visa. Kwa hiyo kuna za mawaidha, kuna za sheria, kuna aya ambazo ni visa. Uvisome visa vile, halafu na wewe upate kuwedheka kwa vile visa ulivyovisoma pale. Na hivi visa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amevitaja kwamba vina mazingatio. Ukienda katika surati Yusuf, Mwenyezi Mungu asema, Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, katika viswa vile vya wale ambao Mwenyezi Mungu ametutajia kwenye Qur'an, hivi viswa vyao kuna mazingatio kwa mwenye akili. Asiye na akili ataona ni kama story, hadithi hadithi, basi itaisha hivyo. Lakini mwenye akili atakichukulia kile kiswa ni mawaidha kwake. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba, mtu akiisoma aya katika Qur'ani lazima aizingatie. Mtu akikisoma kiswa katika Qur'ani lazima akizingatie. Hizi aya zaniambia nini? Mazingatio yake ni yapi? Hichi kiswa chanifundisha nini? Ndivyo walivyokuwa masahaba. Hata imepokewa kwamba Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar siku moja yuatembea njiani katika wakati wa khilafa yake, akakutana na Jabir bin Abdullah al-Ansari. Na Jabir alikuwa ametoka kununua nyama, amebeba nyama. Sayyidina Umar alipomwona Jabir amebeba nyama, maneno yalimtoka akamwambia, na hayo maneno yamemtoka kwa sababu ya kuzizingatia aya za Qur'an. Akamwambia Jabir, ama takhsha an takuna min ahli hadhihi al-aya? Jabir, huogopi usiingie katika aya hii? Aya ipi? Akaisoma Mwenyezi Mungu aliposema, wa yauma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adhaba al-hun bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqq wa bima kuntum tafsukun. Amwambia Jabir, hauogopi uingie katika aya hii? Aya semaje? Aya sema, wa yauma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar, itakuja ile siku ambao wale walokufuru watapelekwa motoni. Wakati wanapelekwa motoni, wao walikuwa na dhana zao nyoyoni, walikuwa wakidhania kwamba yale mazuri waliokuwa wakiyafanya watakwenda kulipwa. Mtu si Muislamu lakini atoa sadaka, matarajio yake ni kwamba kwa zile sadaka siku ya Kiyama Mungu atafanya nini? Atamlipa. Mtu si Muislamu lakini yasaidia maskini, matarajio yake ni kwamba ile msaada siku ya Kiyama atakwenda kulipwa. Kumbe hawajui ile sadaka zao, misaada yao na mambo yao mengine mengine mazuri, Mwenyezi Mungu huwalipa hapa hapa duniani, akawapa maisha mazuri, mtu akajiona mambo yake yafunguka, ili siku ya Kiyama hana kitu akaadhibiwe. Sasa wale makafiri wakipelekwa motoni wataambiwa, adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, nyinyi mazuri yenu mushayamaliza duniani, wastamta'tum biha, na mulisha starehe duniani. Hapa kwetu mwataka nini? Hapa hakuna kitu. Mazuri duniani mulikuwa nayo, hamkuwa nayo? Tulikuwa nayo. Mulistarehe, hamkustarehe? Tulistarehe. Sasa hapa mwataka nini tena? Sasa Sayyidina Umar akitumia hichi kipande cha aya kumwambia Jabir kwamba isije ikawa kubeba kwako nyama siku ya Kiyama utakuwa unaambiwa na Mwenyezi Mungu, wewe Jabir, mazuri yako pia ushamaliza, huku kwetu wataka nini? Na peponi kuna nyama, walahmi tairin mimma yashtahun, kama inavyotuambia surati Al-Waqi'a. Usije ukienda ukaambiwa umemaliza wewe. Angalia haya maneno namna alivyoyatumia kwa mazingatio. Amezitumia aya za Qur'an akazingatia jambo. Kisha yeye mwenyewe Sayyidina Umar akasema, akimaliza maneno, lau shi'tu, mimi lau ngelitaka, La kuntu atyabakum ta'ama, ningelikuwa ndio ninayekula chakula kizuri kuliko nyote. Wa ahsanakum libasa, ningelikuwa navaa mavazi mazuri kuliko nyote, kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo kama kiongozi wenu nao. Asema walakinni astabqi tayyibati lihayati al-akhirah, lakini mimi mazuri yangu nayabakisha yaende yakanifae kesho wapi huko akhira. Tulikuwa tuangalia nini katika hichi kisa kifupi? Tuangalia namna gani masahaba wakizisoma aya za Qur'an wanazitumia kuzingatia ili waongoke. Na ndio imepokewa na al-Imamu Muslim kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuatoka na masahaba waenda katika Khaibar, vita vya Khaibar. Katika hali ya kuenda njiani walipita mahali kuna mti mkubwa. Ule mti wenyewe wameupa jina, wauita Dhatu Anwatin, wameupa jina hilo Dhatu Anwat. Dhatu Anwat ni ule mti. Huo mti silaha zao, mapanga yao, mwenye shoka, mwenye jembe, huenda wakayahang pale kwenye ule mti, wanayatundika pale. Kwa ule mti ndio maskani ya silaha. Maswahaba walipoona ule mti na wanapita na Mtume, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, twakuomba na sisi utuwekee dhatu anwatu yetu kama ambavyo wao wana yao, wakimaanisha na sisi si utuangalilie mti kama wao, tuwe tukiweka silaha zetu, wao wana dhatu anwat na sisi tuwekee dhatu anwatu yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwa sauti kubwa, subhanallah. Neno hilo, haya ni maneno ambayo sisi huwa tuyatumia, subhanallah, astaghfirullah, Allahu akbar. Wakati mwingine mtu akikwambia kitu ambacho si cha sawa, mtu akusingizia neno la urongo, akwambia kitu si ukweli, wakati mwingine huwa asema nini? Subhanallah ama astaghfirullah ama Allahu akbar, kama kumuonesha kwamba hichi kitu sicho ndugu yangu. Mtume alisema subhanallah, ishara ya kwamba haya muloyasema sio. Kisha Mtume akawaregesha kwenye Qur'ani, kwenye kisa kilichowahi kutokea kinachofanana na hicho, ili wapate kuwedheka. Hapa ndipo tunapopazungumza sisi, viswa vikitumiwa watu kuwedheka. Mtume akamwambia, haya maneno muloyasema hapa kwamba eti na nyinyi niwape mti kama wale walivyo na mti, maneno haya yanafanana na yale maneno ambayo watu wa Nabii Musa walimwambia Musa katika Qur'an. Wakati Musa alipovuka na Bani Israel kwenye bahari, ashaipiga bahari ikapasuka, wakavuka ng'ambo ya pili. Firauni na jeshi lake wakafanya nini? Wakaangamizwa, wakagharikishwa. Sasa Musa kule walikotoka wakawa watafuta makazi. Katika tafuta tafuta yao ya makazi, walikwenda wakapita mahali wakaona watu waabudu masanamu. Wale watu wa Musa wakamwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tujalie na sisi tupate Mungu kama wale walivyo na miungu. Yani kama vile Mtume alipopita na masahaba wakamwambia na sisi tunataka mti kama wale walivyo na mti. Mtume akamwambia watu wa Musa walimwambia Musa tunataka Mungu kama wale walivyo na Mungu, ili kuwafundisha kwamba viswa vilivyomo kwenye Qur'ani, aya zake ukizisoma zina mazingatio makubwa. Na ndio maana aya tuliyoitanguliza mwanzo ni kisa, na ili kwamba kina mazingatio, mwisho Mwenyezi Mungu amesema wa mau'idhatan lilmuttaqin. Hichi kisa hichi kina mawaidha ndani yake, mna mawaidha, lakini si kwa yoyote, ni kwa anayemcha Mwenyezi Mungu. Akikisoma na akakielewa, kuna namna ataedheka.
Kwa ambaye hamchi Mungu ataona ni story tu hii iliwahi kutokea, ataachana nao. Kisa chenyewe ni gani? Kisa ni kisa maarufu katika Qur'ani, kimetajwa sehemu kadha wa kadha. Qissatu ashabi sabt, kisa cha watu wa Jumamosi. Ashabu sabti, Mwenyezi Mungu sehemu nyingine katika surati Al-A'raf alipokitaja kisa hichi kwa urefu zaidi, Mwenyezi Mungu alisema namna hii, alianza kwa kusema was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Mwenyezi Mungu ameanza kwa kuelezea hichi kisa chao hawa watu ni vipi. Mwenyezi Mungu asema kuna kijiji hapo zamani walikuwa wakiishi karibu na bahari, kanat hadirat albahr, maisha yao ni baharini, maisha yao hayaendi ila ni ile bahari ndio inawapa riziki. Mwenyezi Mungu asema idh ta'tihim hitanuhum yawma sab idh ya'duna fi sabt, Jumamosi walikuwa wakiikosea wao. Mtume wao wa hizo zama aliwaambia, Mwenyezi Mungu awataka Ijumaa muitukuze. Siku ya Ijumaa muache shughuli zenu, muiweke hii ni siku ya kumwabudu Mungu. Wale watu walipoambiwa badala watekeleze kilichosemwa, wakaanza mvutano, mijadala iso na mipango, wakaanza kujibizana jibizana. Mwenyezi Mungu akawanyima hiyo siku ya Ijumaa. Mtume wao akawaambia, kuanzia sasa mumeambiwa badala ya Ijumaa mumepelekwa Jumamosi. Hawa ni wale hujiita wa Sabato, asili yao ni huku tunakokuzungumza. Sabato, Sabato, Sabato. Sabato ni sabti, Jumamosi hiyo ni neno la Kiarabu. Sabato ni neno gani? Sabti ni sin be na te, Jumamosi. Hawa watu wakaambiwa Ijumaa mmetolewa, mmepelekwa Jumamosi. Kwa hiyo siku ya kuitukuza ni Jumamosi. Sasa walikuwa na mambo wakiyafanya ya ufasik. Mwenyezi Mungu mwisho wa aya amesema kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, twawapa mtihani kwa sababu ya ufasiki waliokuwa nao. Walikuwa na mambo ya kifasiki wakiyafanya. Mtihani waliopewa ni upi sasa? Idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a, siku ya Jumamosi samaki baharini tele, na wamekatazwa hiyo siku kuvua. Wanaambiwa Jumamosi fanyeni ibada tu, si ruhusa mtu kwenda baharini kuvua samaki. Na siku hiyo ndio samaki wawashika kwa mkono kwa namna walivyojaa. Mwenyezi Mungu asema wa yauma la yasbituna, siku zingine isiyokuwa Jumamosi, la ta'tihim, samaki hawaji. Watu watakwenda Jumapili hakuna kitu, Jumatatu kimya, Jumanne hakuna, mpaka Ijumaa hakuna. Ona Jumamosi ikiingia ni kama wale samaki wafanya kusudi, samaki wajirukia rukia ovyo ovyo. Wewe ukienda baharini ukisimama, samaki aweza kurukia akakugusa kwenye nguo kisha wewe akarudi, kama kwamba yukuchokoza vile, yani huwezi nifanya kitu wewe. Wao badala waziregelee nafsi zao, wajiulize, mbona kumekuwa hivi? Tumekosea wapi? Mbona Mwenyezi Mungu atupa adhabu hii? Wao badala warudi wajiulize, wajirekebishe, wao wakaanza kutafuta plan B, wakaanza kutafuta mpango mwingine. Baadhi ya tafsiri zasema watu walikaa wiki ya kwanza hakuna samaki, wiki ya pili, Jumamosi si ruhusa, samaki wako, lakini ni kama wamezuiliwa Jumamosi wasijitokeze. Watu washinda baharini Jumatatu hakuna, wiki ikapita, wiki ya pili, mpaka ikafika mahali watu watamani kumpata samaki, hapatikani. Ghafla siku hiyo Nyumba ya jirani fulani kumesikiwa kwa karangwa samaki. Amemtoa wapi huyu? Mji mzima samaki hakuna. Watu wakamfuata, samaki umepata wapi? Akawaambia, baadhi ya riwaya zinasema akawaambia, mimi nimetengeneza kama mtaro kutoka kule baharini mpaka nyumbani kwangu, kisha nimechimba shimo kwa namna ambayo yule samaki yale Jumamosi wale samaki watakuwa wafuata ule mkondo, watateremka mpaka huku kwangu. Wakiingia kwenye lile shimo kwa namna lilivyo hawawezi tena kutoka. Kwa hiyo mimi sikuvua Ijumaa, sikuvua Jumamosi. Na hata wakiingia ile Jumamosi mimi siwatoi, na wasubirisha mpaka Jumapili ndio mimi nawatoa. Kwa hiyo mimi nimetengeneza mtaro tu, unawaleta unawaleta, Jumamosi wanaletwa, mimi naangalia naangalia, Jumapili ndio naanza kuwatoa. Mimi nimevua Jumamosi, Jumamosi mimi nimevua. Tumwambia nini mtu? Haujavua. Hujavua, sijavua Jumamosi mimi. Riwaya zingine zasema walikuwa Ijumaa usiku wakienda wakitegesha nyavu baharini. Ijumaa usiku ambao ni siku bado anaruhusiwa kuvua. Wakitegesha nyavu zao wanaziacha. Jumamosi zinakaa, zinashika, halafu Jumapili asubuhi kwenda kutoa. Ukimwambia mtu hii si ni ile ile, anakwambia nyavu nimetia Ijumaa, kuitoa nimeitoa Jumapili. Kwa hiyo Jumamosi sikuitoa Jumamosi, sikukanyaga baharini mimi. Kwa hiyo sijafanya lile lilokatazwa. Wakatafuta plan zao ambazo zitakuwa ukweli wake wamevua Jumamosi. Ukweli wa maneno wamevua lini? Jumamosi. Mtu akwambie mimi sinwi mnazi, lakini nanwa hizi tembo hizi za nini hizi zinazolipiwa ushuru, serikali imeziita tembo halali kwa sababu zalipiwa ushuru. Ule mnazi umeitwa haramu, haulipiwi, haipati faida yoyote, itakuwaje halali hiyo? Wewe ukasema mimi sinwi mnazi, nanwa ile, ukaipa jina utakalo, Tusker ama kitu gani kitu gani, mwisho wa kuisha wewe umekunwa nini? Umekunwa nini? Wewe umekunwa tembo tu, liite upendavyo, lakini hiyo ni plan B umetumia ili kuruhusu kufanya unaoyataka, lakini wewe ni mlevi tu. Umekunwa tembo, hata ukaliita juisi bado ni nini? Ni tembo umekunwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa watu wawaedhee katika wao wao. Kuna watu wakaanza kumwambia, jamaa, mnavyofanya si sawa, Mwenyezi Mungu hataki hivi. Nyinyi mkitegesha nyavu Ijumaa usiku mkatoa Jumapili, ni sawa na kwamba mmevua Jumamosi. Watu wakawa washindana. Watu walipokuwa hawataki kuelewa kilichotokea sasa nini, wale waloamini ambao hawakuyafanya waliyekwa kando, wale walioyafanya waliadhibiwa wote. Walipewa adhabu gani basi? Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, walaqad alimtumul ladhina i'tadaw fi sabt, mumesha wajua wale waliopita mipaka siku ya Jumamosi, mumesha wajua. Tuliwaadhibu vipi? Faqulna lahum, tuliwaambia wao, kunu qiradatan khasiin, kuweni mayonda. Waligeuzwa mayonda. Hawa mayonda hawa asili yao ni ashabu sabt. Faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, Mwenyezi Mungu akawajalia wote wakawa mayonda. Hebu ndugu zangu, tukifikirieni hichi kitendo cha mtu kugeuzwa yonda, halafu ufikirie na kosa lenyewe. Sisi twaweza jiambia jambo kama hilo ni sawa, wageuzwe mayonda, lakini kwa kitu kikubwa. Kaumu Luti kuna kubwa kushinda lao, mwanamume kumshika mwanamume mwenzake, hakugeuzwa mayonda, walididimizwa tu, wakageuzwa ardhi, kichwa juu, kichwa chini, maguu juu, wakageuzwa, lakini hawakufanywa kama wao. Wao waligeuzwa mayonda, ni kitu kikubwa. Kosa gani? Kosa ni kwa sababu sheria za Mwenyezi Mungu Wao wazitafutia mbinu za kuzifanya zile sheria zifae, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza zisifae. Na ndio ile siku alipokuja yule Usama bin Zaid kuja kumwombea yule mwanamke alioiba, yule mwanamke akiitwa Fatima mwizi, wakati wa Mtume, yuaenda kwa mwenzake yuamuomba mapambo, nisaidie na mikufu, bangili, akipewa haregeshi. Yule mwanamke akimfuata, vipi bangili yangu? Yuaruka futi 200. Bangili zipi? Yule, wewe si umekuja nikakupa bangili. Bangili ipi nikumbushe? Ndio kuisha hivyo basi. Ndio yuakuruka hujampa. Ikaja ikabainika safari moja ameiba. Mtume akaamrisha akatwe kiganja cha mkono kama ilivyokuwa anaiba. Kiganja cha mkono, watu wake hawakupendezwa. Wakaanza kuambiana, jamaa itakuwaje sasa mwanamke mzuri bwana ametoka kwetu sisi maalwatan akatwe hichi bwana, alafu atapendwa na nani tena? Wakaanza kuona sheria ya Mungu hapa haiendi, wakataka kutia plan B. Wakaambiana sasa tutafuteni mtu ambaye atazungumza na Mtume. Wakamuita Usama, Mtume wampenda Usama. Akamuita akamwambia Mtume ampe adhabu nyingine yoyote, hii ya kukata mkono tu abadilishe. Usama alipokwenda kwa Mtume, Mtume alikuwa mkali mpaka uso umebadilika. Amwambia, atashfa'u fi haddin min hududillah, Mungu aweke sheria, wewe waiombea ibadilishwe? Wewe ni nani katika sheria za Mwenyezi Mungu? Man anta, wewe ni nani mpaka useme hii haiendi, wacha kidogo tuweke? Wewe ni nani? Mtume alikasirika, kisha akatoa mfano unaoonyesha kwamba sheria ikiwa ya Mungu hakuangaliwi ni nani iliyempata. Mtume akasema, lau kanat Fatimatu bintu Rasulillah, lau si Fatima huyu wangu. Mtume pia mtoto wake aitwa Fatima, mke wa Saidina Ali. Lau ingelikuwa Fatuma wangu, binti ya mtume wa Mungu, yani binti yake yeye ndiye aliyeiba, laqata'tu yadaha, mkono ningelimkata bila kuangalia wangu wala kuangalia, ningeliangalia sheria ya Mwenyezi Mungu. Sheria ya Mwenyezi Mungu inaniambia nini? Kata kiganja cha mkono, ningelikikata bila kujali wala kugeuka huku wala huku. Ni mtoto wangu, sijui itakuwa kila nikimuona. Hii sheria kwa nini wakute wengine, huyu isimkute? Ningelimkata. Mtume asema. Hii ni mafundisho Mtume anatoa kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu musiitafutie kuipindisha pindisha, wala musiitafutie mipango mipango, kwa sababu mwisho wake mutakwenda kuumia nyinyi. Ashabu sabti walichokifanya kikubwa ni sheria ya Mwenyezi Mungu kuipindisha pindisha na kuipeleka vile ambavyo wao wataka. Na bila shaka wako watu ambao walikuwa wakiwatia motisha wale wanaofanya vile, walikuwa wakiwaambia, una wasiwasi gani bwana? Muhimu amkwenda Jumamosi, muhimu si, mumeka lini? Ijumaa usiku. Mukatoa lini? Jumapili asubuhi. Sasa shida iko wapi hapo? Hiyo iko sawa kabisa. Lazima kuna watu ambao walikuwa wakiwashauri wenzao namna hii, hao ndo waliowapoteza. Ndugu zangu, tumekizungumza hichi kisa. Mwenyezi Mungu amesema faja'alnaha nakalan lima baina yadaiha wama khalfaha wa mau'izatan lilmuttaqin. Hichi kisa tulikifanya ni mawaidha kwa mcha Mungu, ndio tumependa leo tukitaje ili sisi wacha Mungu kitupe mawaidha kisa hichi. Ndugu zangu, kuishi na hila, sheria za Mwenyezi Mungu kuzipindisha utakavyo wewe ni hatari. Hatari yake ni hiyo. Hichi kisa Mwenyezi Mungu alipokitaja, mwisho ameapa Mwenyezi Mungu kwamba hawa watu waliangamizwa wakageuzwa mayonda kwa jambo hilo, na yoyote atakayefuata mwenendo wao Mwenyezi Mungu atampelekea adhabu kama ile. Yeye ni mwenye tabia ya kupindisha pindisha sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu, atapelekewa kama ile ukisoma katika surati Al-A'raf. Hii ndiyo hatari. Lakini njoo kwenye maisha yetu ya ukweli, twaishi na hila ama hatuishi na hila sisi? Twaishi mambo twayapeleka tutakavyo sisi ama hatupeleki?
Sheria za Mwenyezi Mungu twazipindisha ama hatuzipindishi kwa maslahi yetu? Tuje kwenye maisha yetu ya ukweli, utayapata haya mambo yako. Hii Ramadhani, mimi nimesikitika jana nilipokuja kushtakiwa kuhusu majirani fulani ambao waishi bado hawajaoana na wala hawataki kuoana. Walipoulizwa na kusisitizwa, yule mume akasema, kwa sasa tumepeana leave kidogo, kinachoendelea ni kwamba mimi huenda tu nkafuturu nkaondoka. Shida iko wapi hapo? Kuna shida hapo? Ha? Mimi huenda nkafuturu tu, baada ya iftari nikaondoka, silali pale. Kwa hiyo tumepeana nafasi kidogo kiasi cha huyu mgeni Ramadhani ende zake, akisha kwenda zake twarudi kule kule. Yani kimaoni yake kule kupeana nafasi kama alivyodai ni kama plan tu, yani ni mpango mwingine wa kwamba kuhalalisha lile jambo. Mimi naenda kula tu bwana, ama mwataka nsile? Nambieni kama mwataka nife na njaa, utamwambia nini mtu? Kale. Hilo ndio lilobakia la kumjibu, nenda kale. Ndugu zangu, hii ni hatari. Kuna watu ambao twawajua sisi, waleteni ndugu zangu, waleteni tuwaoze, shilingi yao hatutaki sisi, tunataka wawe salama katika dini yao. Waleteni hao watu. Watu wamezaa watoto wawili, watoto watatu, na wala habari ya kuoana hawana. Mke ameridhika kuziniwa umri wake, mume ameridhika kuzini umri wake, na kubadilika hawana hiyo fikra. Na hawa watu wako na twawajua sisi. Lakini waache hao, kuna ambao talaka tatu zimefika na bado wako pamoja, na talaka tatu zimefanya nini? Zimefika. Mtu huitoa talaka ye mwenyewe akaacha kwa hasira kama kwa nini, lakini ameacha. Baadaye hujuta, akaanza kutafuta wa kumtetea nani. Sasa utaanza kufuatwa na kupigwa masimu saa 7 saa 8 umelala bwana, kule usingizi hana, na wewe pia usiwe nao. Pigwa masimu sasa, ustadh, mimi lakini sikumpa kwa makusudi, ilikuwa bahati mbaya. Wewe ukimwambia lakini imepita, simu itakatwa kidogo, yatafuta tena neno lingine, ili mradi ile sheria ya Mwenyezi Mungu wewe uipindishe kwa maslahi yake. Akikuona umeshikilia talaka imepita imepita, yatafuta ustadh mwingine. Wewe hata ukusoma wewe hujui lolote, mbona hunikubali? Tafuta mwingine. Ndio yule bwana mmoja kwa mahasira akamwambia mkewe, nimekuacha talaka 100 kwa hasira. Kisha akajuta, da, 100 itakuwa vipi? Sasa akaanza kutafuta namna ya kuokoka, hapati. Akamfuata shekhe huyu, amwambia zimepita, huyu zimepita. Kuna shekhe mmoja akaelewa, huyu lazima umpeleke vile atakavyo yeye. Akamwambia, sikia ndugu yangu, mimi nimekubebea 97, tatu, katafute ustadhi mwingine akusaidie kubeba. Mimi 97 juu yangu. Amembebea nini? Amemwachia nini? Ni hakumbebea kitu, kwa sababu talaka zenyewe mwisho ngapi? Hata ukamwambia nimekupa 1000 ni pale pale tu. Sasa kuna watu hujaribu ile sheria ipindishwe ili ipate kufuata maslahi yao, na hii ndio hatari ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu, ikiwa mtu ataka awe salama, hii adhabu aliyopewa hawa ni adhabu kubwa. Kugeuzwa yonda si jambo dogo. Basi mtu ikiwa maamrisho ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu na ayafuate, makatazo akatazike, khalas. Kutafuta tafuta namna nyingine, lakini hapa sinaweza kufanya hivi, hapa lakini hivi, mtu awache, kwa sababu hatima yake mbaya. Wewe angalia katika ile hadithi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alikwenda akampata sahaba amevaa pete ya dhahabu. Hadithi ni ya Ibn Abbas, kumpokea Imam kutoka kwa Imam Muslim. Imam Muslim ameipokea, yule bwana amevaa pete ya dhahabu. Na pete ya dhahabu yani si pete tu, dhahabu kwa jumla zimeharamishwa kwa kina sisi nani? Wanaume. Mtume amesema imeharamishwa ala dhukuri ummati, wanaume wa ummati Muhammad dhahabu ni haramu, iwe nyingi iwe kidogo. Kwa wanawake wa ummati Muhammad wavae watakavyo, mwanamume ni haramu na sivae dhahabu. Huyu amevaa pete, Mtume hakumwambia vua, Alimshika akamvua, huku akimwambia maneno ya ukali, amwambia ya'midu ahadukum ila jamratin fayadauha fi yadihi, mmoja wenu yu alifuata kaa la moto, alishika mkononi hivi akijua ni kaa la moto, Mtume akaivua akaitupa. Baada ya Mtume kuondoka, kuna baadhi ya masahaba pale wakaanza kumwambia, nenda kachukue pete yako, khudh khatamaka intafi bihi, chukua pete yako nufaika nayo. Yani Mtume amekukataza kuvaa, lakini ankukataza kuuza. Hatukukatazwa kuuza, sio wanaume. Mtu aweza kufanya biashara kuuza dhahabu, lakini kuvaa yeye ndio asifanye nini? Asivae. Na ndio maana dhahabu yatolewa zaka. Lau kama hatufai hata kuuza, basi tusingeliambiwa tuzitolee zaka. Ilipokuwa yatolewa zaka, ni kwamba mtu aweza kuwa nazo, lakini sio za kuvaa, bali ni za kuuza. Wale wakamwambia ichukue pete yako, intafi bihi, nufaika nayo, yani uza, kula pesa. Alichokataza Mtume ni kuvaa, sio kuuza. Ule sahaba aliwajibu akawaambia, maadamu Mtume ameichukua akaitupa, wallahi siyokoti, la wallahi la akhudhuhu waqad tarahahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sichukui wakati Mtume ameitupa alafu mimi nirudi nikaichukue. Yani wanampatia plan B, umekataza kuvaa lakini uza, kula pesa, ili manake kutokea njia nyingine itakayomnufaisha. Sahaba akakataa, akamwambia siichukui, na hakuichukua. Kwa hiyo tunachokiangalia ndugu zangu hapa sisi katika khutba yetu ya leo ni kukatazana kutafuta hila katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya watu ambao hawawezi kufunga saumu, kwao ni mshike mshike, hawaiwezi. Hawa watu hujitetea kwa hadithi za Mtume. Mmoja wao nilimsikia akisema kwamba ameisikia hadithi ya Mtume inayosema siku ya Kiyama jambo la kwanza ambalo mtu atakwenda kuhesabiwa nalo ni swala. Swala ikiwa nzuri, yaliyo baada ya hapo yote yatakuwa mepesi. Swala ikiwa nzito, basi mengine yatachunguzwa. Kwa hiyo akasema, mimi kwa hadithi hii sioni kwamba kufunga kutakuwa na tatizo lolote, lao nitaacha, muhimu mimi na swali. Kwa hiyo swala peke yake aifanye vizuri, ili siku ya Kiyama itakwenda kumfanya nini? Ikionekana nzuri, kutaangaliwa saumu, atambua pita. Yani kutafuta namna za mipango kama hiyo. Ndugu zangu, haya mambo ni makosa. Usiende kuchukua riba kisha ukadai ningefanyaje, sina option nyingine, nani atakayenipa ule mkopo? Ilikuwa ni lazima, hakuna Muislamu gani atanipa. Ilikuwa sina budi, lazima nikachukue kwao loni halafu niregeshe, ambao ndio hiyo riba. Ilikuwa sina budi, nitaleta istighfari. Hizo ndio hatari zenyewe. Imekatazwa, katazika; imeamrishwa, amrishika. Lakini kutafuta namna nyingine ya kulifanya jambo la haramu lionekane halali, hapo ndipo ambapo wale ndugu zetu ashabu sabti, wanadamu kama sisi, Mwenyezi Mungu aliwageuza wakawa mayonda kwa sababu ya kujaribu kuzipindisha sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hapa tulipofikia tutakoma. Kawaida yetu tutakoma saa 7 bado dakika 10 ndio tutafanya hutuba ya Kiarabu, lakini leo tumezidisha hizo dakika 10. Bimaana khutba ya Kiarabu tutaianza sasa saa 7 kamili, lakini hii yote ni kwa sababu tuamini kwamba khutba ndani ya Ramadhani hata mtu kama ana haraka, lakini si kama nje ya Ramadhani. Nje ya Ramadhani huwa ana haraka zaidi. Kwa ajili hiyo tumezidisha dakika hizi, si kwa kusahau, bali ni kwa sababu twajua hakuna neno, yani asilimia kubwa itakubali kuliko ile ambayo itakataa. Basi Mwenyezi Mungu atubarikie na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.